Tuelekee kule Washington, Marekani, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amewaambia viongozi wenzake wa G7 kwamba Washington inaamini kwamba mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel yanaweza kuanza ndani ya saa 24 hadi saa 48 zijazo, na hiyo ikiwa ni vyanzo vya kuaminika kutoka idara za ujasusi za Marekani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Blinken alizungumza na wenzake huku kukiwa na juhudi za Marekani za kutuliza hali ya wasiwasi katika eneo hilo na kuzuia vita, kwa kuwa Marekani inaamini kuwa shambulio la Iran haliwezi kuepukika baada ya kuuawa kwa maafisa wakuu wa Hezbollah na Hamas wiki iliyopita. Blinken amewaambia maafisa kuhusu wito huo kwamba kuishinikiza Tehran kupunguza mashambulizi yake ndio njia bora ya kuepusha vita vya kikanda. Blinken ameongeza kuwa Marekani haijui saa kamili ya shambulio hilo lililopangwa na Iran, lakini inaamini kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa mujibu wa taarifa za intelijensia, litaishambulia Israel mapema katika kumalizika kwa siku ya leo ya Jumatatu. Sasa ni kupeleke kule Ulaya Mashariki, kimaanisha na kupeleka katika nchi ya Ukraine, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inashinikiza mataifa ya NATO kuunda muungano ambao utajaribu kuzuia makombora Urusi. Kambi hiyo ya kijeshi inaongozwa na Marekani hapo awali imekataa kufanya hivyo. Kwa muda mrefu Kiev imekuwa ikiwashinikiza wafuasi wake wa magharibi kuhusika zaidi katika mzozo wake na Moscow na kuanza kudungua ndege zisizo na rubani za Urusi na makombora katika ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, juhudi zake zimekataliwa na mataifa ya kigeni yamesita kujihusisha na makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Mataifa ya magharibi daima yana wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa vita. Tunapambana na hilo na tunalifanyia kazi, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari hiyo jana Jumapili. Serikali ya Kiev inazingatia uwezekano wa kiufundi kwa mataifa jirani kutumia ndege za kijeshi dhidi ya makombora ambayo yanashambulia Ukraine baada ya kuruka katika mwelekeo wa jumla wa nchi za NATO, rais huyo wa Ukraine aliongeza. Zelensky amekuwa akitoa wito wa kuanzishwa kwa eneo lisilo na ndege nchini Ukraine tangu kuzuka kwa uhasama wa Urusi mnamo mwaka 2022. Wataalamu wa masuala ya jeshi wanasema kwamba utekelezaji wowote wa kweli wa matakwa ya Kiev utahitaji wanachama wote wa NATO kushambulia ndege za Urusi ziwapo angani, viwanja vya ndege ndani ya Urusi na maeneo mengine. Wazo la kuwa na ngao isiyo na matarajio makubwa juu ya Ukraine magharibi lilielea mwezi uliopita wakati Kiev ilipotia saini mkataba wa usalama wa pande mbili na Warsaw na kuongeza juhudi zake za kushawishi kabla mkutano wa kilele wa viongozi wa NATO nchini Marekani. Serikali ya Poland ilionyesha kuwa iko tayari kujibu wito wa Ukraine. Mradi wa NATO uliidhinisha, ingawa mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Marekani yaliupinga. Washington imesema inaamini kwamba kutoa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kwa Ukraine ili kujiendesha yenyewe ndio njia bora kukabiliana na mashambulizi ya Urusi, lakini kamwe Washington haitotia mguu wake na kupambana na Urusi. Zelensky alizungumza na waandishi wa habari baada ya kuthibitisha kwamba wafadhili waliwasilisha ndege za kivita za F-19 zilizotengenezwa na Marekani nchini Ukraine. Ripoti za vyombo vya habari zimependekeza kuwa uwezo mpya wa Ukraine ni mdogo na kwamba hautobadilisha chochote katika mstari wa mbele wa vita. Kuna uwezekano wa kutumiwa kuzuia makombora ya meli yanayotoa mashambulizi ya masafa marefu badala yake, wataalamu wa ulinzi wamependekeza hilo. Urusi imekuwa ikilenga mali za kijeshi za Ukraine pamoja na baadhi ya maeneo muhimu ya miundombinu kama vile vituo vya umeme ambayo inaona kuwa muhimu kwa juhudi za vita na Ukraine. Kulingana na maafisa wa Urusi, mzozo huo ni vita vya uwakala vinavyopiganwa na Marekani ambayo inaishambulia Urusi, hata na hivyo ikitumia ardhi ya Ukraine. Siku ya Jumamosi, Zelensky alisema Kiev inataka kushambulia shabaha ndani ya Urusi, aina ya operesheni ambayo Ukraine hairuhusiwi kutumia silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi na badala yake inategemea ndege zisizo na rubani za kamikaze zinazozalishwa nchini humo. Hiyo ni taarifa. Zelensky anataka kushambulia maeneo ndani ya Urusi, lakini wale wanaompa silaha wanamwambia, e bwana, acha, hatutaki ushambulie Urusi kwa kutumia silaha zetu. Tafadhali shambulia Urusi kwa kutumia silaha zako za ndani, maana sisi tunaogopa mzozo kupanuka. Masharti hayo na balaa lake. Tuelekee Afrika Magharibi nako ambapo tunaelezwa kuwa serikali ya mpito nchini Mali imetangaza kuvunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Ukraine. Hatua hiyo ilichukuliwa kujibu hatua ya maafisa wa Ukraine wanaoonyesha uungaji mkono kwa wanamgambo wa Tuareg na kukiri kuhusika kwa Ukraine katika shambulio la hivi karibuni la kigaidi lililoua wanajeshi wa Mali na wakandarasi wa kijeshi wa Urusi. Mwezi uliopita, msafara wa kijeshi uliokuwa umebeba vikosi vya ulinzi na usalama vya Mali pamoja na mamluki wa Wagner Na kundi la Urusi lilishambuliwa na waasi wa Tuareg katika eneo la kijiji cha Tonzouanet karibu na mpaka na Algeria. Askari wengi wameuawa na malori mengi yaliharibiwa na wanamgambo hao. Kufuatia shambulio hilo, msemaji wa idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine GUR Bwana Andriy Yusov alisema kwenye TV ya Ukraine kwamba maajenti wa ujasusi wa Ukraine waliwasaidia waasi hao wa Tuareg kwa kuwapa taarifa muhimu na sio tu habari ambayo imewezesha operesheni ya kijeshi yenye mafanikio dhidi ya wahalifu wa kivita wa Urusi, na ameapa kwamba Ukraine itayafanya mengi zaidi huko Mali. Ubalozi wa Ukraine mjini Dakar ulichapisha mahojiano hayo kwenye ukurasa wake wa Facebook pamoja na maoni kutoka kwa Balozi Yuri Privovov ambaye alisema hakika kutakuwa na matokeo mengine, video nyingine iliyofuatia ilisema. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari siku ya Jumapili, serikali ya kijeshi ya Mali ilieleza kushtushwa na kuhusika kwa Ukraine katika shambulio hilo la kihaini na la kinyama, ikiongeza kuwa matamshi ya balozi wa Ukraine nchini Mali yanaonyesha uungaji mkono wa nchi yake kwa ugaidi wa kimataifa hasa nchini Mali. Matamshi hayo mazito sana ambayo hayajakanushwa au kulaaniwa na mamlaka ya Ukraine yanaonyesha wazi uungaji mkono rasmi kutoka kwa serikali ya Ukraine kwa ugaidi barani Afrika, eneo la Sahel na hasa zaidi nchini Mali. Serikali ya mpito ya Mali ilisema kwamba hatua za Kiev zinakiuka uhuru wa Mali na zinapita kiwango cha kuingilia masuala ya ndani ya nchi hiyo, hatua ambayo serikali imesema ni uvunjaji wa sheria za kimataifa. Kujibu kukubalika kwa Ukraine na kudhani kuhusika katika uchokozi wa wazi dhidi ya Mali kutafanya Bamako ipendelee Ukraine basi ni vibaya, na badala yake mara moja tunaamua kukata uhusiano wa kidiplomasia kati ya Mali na Ukraine, taarifa imesema. Serikali ya kijeshi ya Mali imesisitiza msimamo wake wa kutoegemea upande wowote katika mzozo wa Urusi na Ukraine na kusema inaunga mkono maonyo ya Moscow kwa ulimwengu juu ya hali ya unazi mamboleo inaendelea kuchipuka huko Ukraine. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, Mali imejiingiza katika vita na wanajihadi ambao wamesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na wengine 375,000 wakiyahama makazi yao, na hiyo ni kulingana na makadirio ya Umoja Mataifa. Operesheni ya kijeshi ya Ufaransa ilishindwa kuzima ghasia hizo na machafuko hayo yalienea katika nchi jirani kama vile Burkina Faso na Niger na kusababisha mataifa hayo matatu ya Kiafrika kuunda muungano wa nchi za Saheli ili kukabiliana na ugaidi. Umoja huo pia umetaka kuongezwa ushirikiano wa kiusalama na Urusi na badala yake ya kukata mahusiano na nchi za magharibi ambazo ziliwalika kwa siku nyingi. Hata na hivyo, ugaidi umezidi kupanuka. Sasa nchi hizo tatu za Afrika Magharibi kwa maana Burkina Faso, Niger pamoja na Mali zimeamua kugeuza dira yake na kuipeleka kule Urusi.